Cha maafisa wa afya ya umma kinasema kwamba uhaba maafisa hao huenda ukaathiri vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai anatuarifu zaidi kutoka Kitale.
Katika kaunti ya Trans Nzoia inahitaji zaidi ya maafisa wa afya ya umma zaidi ya 150, huku idadi hiyo ikionekana ni idadi ya chini sana kukabili maradhi ya Corona, huku maeneo ya mashinani yakiathirika zaidi.
It is our officers who are in the field, moving here and there, villages, but they are not even facilitated. So I'm requesting the county government to support us as the way they have been doing it previously, so that we can move forward as a unit. Otherwise, if they are not going to consider us, the unit of public health will die, and it is a core.
The numbers of public health in this country has been deteriorating compared to the population of Kenya at the moment, which is around 47 million. And the only number we have is 4,800 to 5,000. And we require that every 5,000 population is manned by one PHO. Therefore, the issue of employing public health in Kenya has been deteriorating. And we wish to appeal to the government to add the numbers at least by 2,000 to 3,000, but optimally the 5,000, so that we can have around 9,500 officers who can man all the population of Kenya.
Ni maafisa wa afya ya umma ambao wanaitaka serikali sasa kuhakikisha kwamba inaongeza idadi ya maafisa wa afya ya umma katika maeneo ya mashinani ili kutoa mafunzo kwa wakazi wa maeneo hiyo jinsi ya kuweka usafi na kudhibiti kirusi cha Corona. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.